Hello. Ni aje brother? Ai, pia mimi niko fit, huko aje? Kama uko poa ndio furaha yangu kusikia manzi uko poa. Ni next week. Pia mimi nasikia nimeudhika kiaje bana, hiyo holiday imekuwa fupi. Basi unajua tu na others lazima turudi shule tusome, si ndio? Masomo muhimu. Anyway, sa nimekupigia simu juu sasa unachiki this Saturday kuna sherehe nne kama kijani. Makijani tu kwetu, nilikuwa nataka tupige sherehe kidogo before turudi shule. Hii Saturday. Kwetu makijani. Usikuwa na wasiwasi brother, mama yangu hayuko, alienda Mombasa biashara. Rada safi. Sasa pia warembo watakosa aje kwa sherehe pia wewe kusema ukweli. Si men conference mnakuja huku kwetu ni sherehe mnakam. Lazima watakuwa usikam na mrembo, sina kwamba warembo watakuwa. Alafu okay, warembo watakuwa na kitu yote yenye wanataka kutumia itakuwa. All bills on me. Mimi naambia nataka niwa spoil before turudi shule. Isa tu. Sasa wale na usiniangushe walai. Sasa basi. See you on Saturday. Hapo sawa brother. Oh, okay. Wazi wazi. Inshallah. Ai! Hapo sawa. Kila mtu wa klasi yetu amesema kwa available for this sherehe. Ai! Sasa ni mimi hiyo Saturday nijipange vizuri, nipange watu. Hii watafurahia. Hii nao watafurahia. Venye nimewapangia. Asanteni. Asanteni kwa kuja katika mkutano huu wetu wa dharura. Najua kuna mwenye hajafika lakini hautashinda tukimgoja. Tutaenda immediately tukenye kimetuleta hapa. Asanteni sana wangwana. Lakini wangwana niwaulize. Yaani nimekuja mkutano wa dharura bila hata ka notebook yake.
Notebook ya nini fala hii? Yaani si tumekuja sherehe alafu unatuletea stories za notebook.
Unajua kama singewaambia ati ni sherehe mnakuja, kusema ukweli hamngekuja huku. Na venye niko na idea kali yenye nataka kushare na nyinyi venye tutapata pesa.
Ni Kadusko. Usiku umefanya nikakopa fare, alafu unasema hapa ati hakuna sherehe walai.
Joginda, ni kama hatuelewani, ni kama hujanisikia vizuri venye nimesema. Nimesema
Umesema umetuita huku juu unataka kushare na sisi idea yenye itafanya tupate pesa. Na sisi hatujakuja huku juu ya pesa, tumekuja huku juu ya sherehe. Ama niaje wasee?
Si ndio?
Ndio.
Tumekuja sherehe bana.
Nicheki luku, hadi nimekopa shati.
Sherehe.
Okay, sawa, sikatai ati imekuja huku juu ya sherehe. Hiyo nao sikatai ati ni sherehe imewaleta huku. Lakini to be honest, mi sikuwa nimewaitia sherehe. Nilikuwa nataka mkuje so that I can share with you the idea that I have ya venye tutapata pesa. Juu to be honest, hii idea inaweza tuletea more than 2 million. But kama mtaki kusikiza idea yangu, naweza warudishia fare, kila mtu arudi kwao. Nitatafuta watu wengine.
Wait, ngoja. Ni mimi nimesikia masikio zangu ama umesema 2 million?
2 million.
Hai, kama ni 2 million wazee, chapia idea niko ready kuisikia ama niaje guys, ndio?
Hapo sawa.
Kadusko, idea muhimu kuliko sherehe.
Exactly.
Ai, na mnaniangaliaje wasee? Kwani mnadai kunitoa kwa mix nini? Nyinyi? Oya Kadusko, si tuangushie idea sherehe utapiga siku ingine.
Hapo sawa. Sasa naona kila mtu sasa we are all on board, si ndio? So sawa sawa, so iko hivi. Nimekidnap mtoto wa governor.
Gavana mgani?
Si gavana moja wa Nairobi.
Ah, wewe acha jokes zako bana.
Huyu jamaa uko aje?
Huyu boys upenda kutupima, acha jokes zako bana.
Ai. Umemeza dawa?
Aya, guy.
Ai.
Niko serious, nimekidnap mtoto wa gavana.
Ai, huyu jamaa kwenda.
Hakuna bana. Hiyo ni mambo ya story.
Hamniamini nimekidnap mtoto wa gavana?
Huyu jamaa hujameza dawa.
Bogwa.
Yes.
Kambogu.
Yes.
Hebu kuja kidogo. Kambogu.
Yes.
Hebu salimia wazee.
Habari zenyu wazee.
Simsalimike.
Why are you looking at me as if you have seen a ghost? I just said habari zenyu wazee. Simsalimike ama nirudi home mkose kazi.
Simsalimike tusimwage unga.
Tuko poa sisi.
Tuko poa.
Mnasalimike. Huyu ni mtoto wa governor. Unaona mpaka kona chain ya gold na simu mbili. Ah, ona abogwa. Ah, sasa unaweza rudi ndani ya bedroom alafu nitakuita. Sawa sawa.
Kwani nitaki kwa meeting?
Asante, sikutai kwa meeting, ni vile nataka nielezea hawa bado kuhusu zile vitu nilikuwa nimekuelezea alafu nitakuita, si ndio?
Sawa.
Wacha ni escort for security. Wacha ni escort. Ah, sitakuita. I hope sasa mumeamini. Si ndio?
Na Kadusko, ulimanejaje kukidnap mtoto wa governor?
Na mbona atutishie, atuambie tutakosa kazi after tumekataa kusalimika?
Bana, Haji.
Ni kwa sababu yeye ndio boss.
Kiaje?
Okay. Mnaona sistangu? Sistangu anafanya kazi kwa nyumba ya governor kama maid. Jana alikuja huku kunitembelea. Alafu akaniambia, "Ai sis, hiyo kitabu yako nilikuwekea hapa na nashindwa iko wapi juu sioni."
Hey bro, si wachane nayo, si utatafuta baadaye.
Eh, hapana, hebu acha nitafute saa hii. Ndio tena usiniambie nikutafutie. Acha tu nitafute tu saa hii, unajua niko sure iko hapa nitaipata. Niliweka tu hapa nashindwa.
Ona, kuna kitu nataka kukuambia.
Haya, wewe ni kuongea, ongea, si masikio imekuangalia. Ongea nasikia kenye unasema. Acha nitafute hiyo kitabu mimi nikuondoke hapa juu.
Nataka uende kwa governor ukidnap mtoi wake, alafu upige governor simu umwambie unataka kutumia do kama anataka kuona mtoto wake akiwa sawa.
Sis. Uko sober?
Niko sober. Sijalewa. Kaa chini tuongee.
Uko serious?
Niko serious. Kaa chini.
Hmm?
Sikiza. Nimefanya kazi kwa governor for a very long time such that mtu wake ananisikizanga. So hakuna kitu naweza mwambia akose kufanya.
So unataka kuniambia ati utaenda umwambie Toto, kuna watu watakuja kukukidnap na wakikuja ucooperate.
Nimeshamwambia na amekubali.
Ai, amekubali kiaje?
Ni nini Kadusko? Huyo mtoi ni mjanja. Mimi after nimemwambia alisema yeye bora tumpatie kati yake yako sawa.
Ai, kiaje? Yaani tumkidnap alafu tupatie pesa na babake ndio tumwachilie, alafu pia yeye tumlipe. Ai! Kwani Generation Alpha inakaanga aje? Anyway, sawa. Haina shida. Kama nitapata pesa from kumkidnap, sioni shida kumpatia share kidogo.
Nice one. Nilijua huwezi niangusha.
Ai, mimi siwezi kuangusha.
Nilijua.
Mimi nilikwambia usiwezi tena kuniambia kitu yote yenye na involve do. Sawa sawa.
Sawa, noted.
Yeah. Aha.
Sasa sikiza.
Aha.
Tafanya hivi. Kesho nafaa kupeleka huyo mtoi kwa mall aka have fun kwa sababu wanafungua shule in 2 days time.
Aha. Okay.
Sawa.
Aha.
Kwa hivyo nataka wewe ukuje ukidnap. My bad. Umchukue.
Nimchukue.
Nice one.
Nimchukue ni kumchukua.
Uchukue huyo mtoi.
Ah?
Alafu upigie babake simu governor umwambie
Halo, tumekidnap mtoto wako na kama unamtaka utupatie shilingi 1000.
Kadusko thao.
Eh? Eh, dhao iko sawa.
Kadusko una kidnap mtoi wa governor unamwambia kutumie thao.
Ai, sis, dhao iko sawa. Siwe nakupatia 250, huo mtu inampatia chwani na mimi nabaki na hiyo pesa ingine. Ai, dhao iko sawa, dhao tuko mbele sana.
Bro,
Eh.
Hey!
Okay. Unataka turudishe pesa ngapi kwani?
mita 2.
2 million. 2 million. Ai, si hapo itakuwa tumeomoka sana. I'll be lazy.
Na hiyo pesa ikitumwa, milioni 1 ni ya mtoi.
Ai, haiwezi.
Haiwezi bana, haiwezi bana.
Mita moja.
Mita mtoto.
Mita.
Haiwezi.
Ai, Kadusko, tunapataje mtoto 1 million? Hiyo haiwezekani bana.
Ai, haiwezi.
1 million.
We nyinyi mjana wasikia,
Wache niongee nao. Sikizeni hapa. Unaona hii deal ikivana. Huyu mtoto wa governor tutampatia 20 bob. Alafu tumkule mangoto aende kwao. Si ndio? Hivyo ndio iko, si ndio? Lazima tumpatie share yake. Sawa sawa.
Na Kadusko nikuulize, after tumepatia no mtoi, hizi pesa tutapataje?
So Kenya iko ama venye nimepanga, exchange ya hizi pesa na huyu mtoto itafanyika ndani ya shule yetu.
Kiaje?
So shule zinafunguliwa kesho, si ndio? So huyu mtoto wa governor tutamchukua alafu tumpitishie kwa fence ya shule tumpeleke ndani ya dorm. Of which hiyo usiku tutakuwa na yeye. Then the following day, si mnajua hiyo siku si walimu wengi wanakuanga ndani ya shule, juu tunakuanga tukifanya usafi. So actually hata walimu wakujangi ndani ya class. So huyu mtoto tutampeleka kwa klasi yetu.
Sio inamaanisha tutakuwa tunaongea na mwenye ameleta do tukiwa ndani ya class.
Exactly. Ai, wewe unatupima wewe.
Aya, mimi si wapi?
Ai, ni mnakulaje pizza kila siku?
Aje.
Tunakula pizza kila siku. Sasa Daily nakwambia.
Daily.
Na msiki. Tuko na KFC.
KFC.
KFC moja tu yenye unajua.
KFC ndani ya nyumba.
KFC.
Wala nyinyi wachawi.
Wala.
Ale kumbe mtu ya tuchochi.
Bwana tupanga huyu.
Mimi si wapi KFC.
Acha kutuchacha. Ile lakini inaweza kwa ukweli tunajua ni mtai wa governor.
Dusko. KFC naonaga tu taoni ikipita wow.
Bana jua kuna kwa nyumba bana.
Na nyumba yetu.
Eh?
Ni kimansion. Mansion nakwambia.
Mnaishi kwa mansion.
Mansion kikubwa kabisa hadi sio mansionette.
Mansion.
Mansion.
Hiyo mansion ya mabati.
Ai we, mansion ya mabati kweli kuna kuanga nayo. Mansion ya mawe.
Mawe.
Mawe nakwambia. Unaona gate? Gate inafunguliwa na remote.
Remote.
Remote walai, remote.
Remote.
Eh.
Ukifinya hivi inaenda?
Inaenda na ukifinya inazunguka.
Kwani kwenyu mko na vitu kali kali aje?
Nakwambia kali kabisa.
Hata hii kofia yako ni hatari.
Ni hatari kabisa. Nakwambia. Hii kitu.
Mzito. Usikii kofia iko na fan. Mbona hii kofia iko na fan walai?
Kisogo yangu inaishingi maisha London.
Buda, kama kisogo yako inaishi hivi na hii na hiyo pepo yote.
Kisogo yangu inaishingi maisha London.
Ay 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 ay.
Nawaambia.
Unakata keki manze.
Ni hatari.
Hii kofia ni milioni 5. Niambie unaweza toa hiyo pesa wapi?
5 million.
Wale, alafu
Mbona unaharibu do?
Sio kuharibu.
Kwa kofia.
Sio kwa kofia, amski.
Na inakaa keki by the way. Kwanza ukikuwa na njaa unaweza kula.
Buda, hii kofia unaweza uma.
Lakini ukiuma utakufa. Alafu
Ay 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 ay.
Simo kwanza.
Wase.
Majiko.
Anapiga. Hello.
Tumeshafika mahali ulituambia.
Hapo sasa kata simu nitakupigia.
Ha? Sasa mbona nikate simu?
Nasema ukate simu nitakupigia, ni nini mambo mingi?
Amesema?
Ameniambia nikate simu atanipigia.
Huyu mtu anacheza na sisi, si ndio? Nakwambia penye nitamshika hivi nitampiga makofi. Na regret kwa nini alicheza na mtoto wa gavana.
Na Kadusko, mimi nitakuwa nje shule nikifanya nini?
Wewe ndio utakuwa unatupatia information kuhusu hao watu wenye wameleta do, ndio tuweze kuongea na hao tukiwa ndani ya class. Ndio kuna vile tutakuwa tunawaona, but through wewe tutakuwa tunawaona.
Okay.
Lazima tuko mamilionea brother.
Ni milionea.
Lazima tuomoke.
Milionea.
Mbona nakwambia hiki kiatu hadi na ni massage walai.
Inakumasaji.
Majamaa, mko ready kuona live?
Very ready.
Mko ready?
Very ready.
Mko ready kuona live?
Very, very ready.
Oya, wewe mzae kaa rada hapo bana walimu.
Niko rada, tulia.
Kaa rada juu ya bode bana.
Niko rada.
Tupatikane simu zitapatikana hapa hivi.
Niko rada, usijali.
Tuko live, tuko live, tuko live. Hello. Sasa toka ndani ya gari uende usimame karibu na ukuta Jembeni High School.
Na wewe mwenyewe kwani uko wapi?
Wewe acha kuniuliza maswali mengi, fanya kenye nakwambia.
Sawa.
Harakisha. Hii nakwambia mtu nimemkalia. Ai, nimemkalia mbaya.
Ni sawa. Tutakuwa standby, wewe enda. Sawa.
Sawa sawa.
But in case of anything to signal tukuje.
Ni sawa.
Sawa.
Sawa sawa.
But strong, strong, eh?
Ah, fresh.
Just be careful, sawa?
Hapo hapo, asante. Hello. Niko karibu na ukuta Jembeni High School.
Hapo sawa, sasa kuja straight kabisa on your left side hadi nikuambie stop.
Naenda hadi wapi?
Wewe fanya kenye nakwambia ndio tuokoe masaa. Unajua ukiendelea ku waste time mimi nitaenda. Na nitaenda na huyu mtoto wa governor, hautaimuona tena.
Sawa.
Hapo. Simama hapo, hapo. Sasa hiyo briefcase yenye umebeba na mkono, nataka uirushe ndani ya shule.
Na kwani uko ndani ya shule?
Ah, wewe acha kuniuliza maswali mingi, wewe fanya kenye nakwambia.
Lakini bado sijaona mtoto wa governor mimi. Sijamuona bado.
Wewe hebu sikiza hapa, I'm the one who's giving out orders here. So can you do whatever I'm telling you? Kama sivyo nakwambia mtoto wa governor nitamfinya finya.
Why? Why?
Unasikia? Huoni mtoto wa governor anafinya finya kama kanyanya. So hebu hiyo briefcase irusha ndani ya shule.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali nakusihi tafadhali. Usiumize mtoto wa governor. Nitarusha. Nitarusha, nakuomba tu usimuumize.
Rusha sahi.
Nitarusha tafadhali. Nitarusha tu.
Nitakafinya.
Usimuumize, nitarusha. Usimuumize tafadhali.
Briefcase iko wapi?
Ameniambia nirushe ndani ya shule.
Unarushaje briefcase ndani ya shule na tujaona mtoto?
Alikuwa na
Ukuta yenyewe ni ngumu, mtu hawezi panda.
Tufanyeni aje? Twende ndani ya shule tuwakute huko.
ndani.
Unaona unarushaje briefcase kama hujaona mtoto?
Kwani wafungue?
Ai, makelele ya nini? Makelele ya nini hapo?
Wewe fanya kazi yako wewe, fungua gate.
Kila kitu kwa salama.
Fungua gate.
Niwasaidie aje?
Wacha ujinga wewe, fungua gate.
Wewe kusema tu kweli, siwezi fungua hii gate bila kujua nyinyi mnataka kusaidiwa aje hapa.
Acha maswali mengi wewe, na wacha kupotezea wakati wewe. Fungua gate.
Sifungui.
Shekula risasi.
Hey, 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 Mayo! Hey! Hey, usinipige risasi bana, utaniua. Hey, nafungua, nafungua, nafungua. Hey. Karibu, karibu, Your Excellency.
Sitaki ujinga. Fungua gate.
Oh.
Kumbe KADUSKO aliniambia ukweli.
We bora umenilipa, mimi nitafanya kila kitu unataka.
Kukulipa nao lazima nitakulipa. Bora tu usiniangushe.
Ai, KADUSKO nishai kuangusha.
Hapana.
Kila kitu unataka, wewe niambie.
Okay, sasa so iko hivi eh. Kuna mapolisi wataka mko shule yetu. Usikuwe na wasiwasi ati ni ngori kubwa vile. So nilikuwa nataka mapolisi wakikuja, wakifika hapa kwa gate usiwafungulie.
Ai, KADUSKO wewe wacha, mbona nisiwafungulie nayo kazi? Hii ndo kazi yangu bana.
Okay, najua ni kazi yako, lakini venye makarao watakuwa wamekasirika. Sasa ni venye nilikuwa nataka hasira yao ipande juu kabisa, alafu watu wa bunduki wakutishie kama utafungua gate watakupiga risasi.
Ai, KADUSKO wewe wacha, na ukinipiga risasi ya ukweli.
Hawezi kupiga risasi, ni kutishia tu, watakuwa nakutishia ndio ufungue gate. Wewe ni watchman na makarao wako na akili, hawezi kupiga juu kataa kufungua gate. Ni kutishia tu ndio wakutishia ndio ufungue.
Ai, so kisha nitishia ndo niwafungulie.
Wakishakutishia fungua gate, wakiingia ndani chukua simu, pigia prinsi, mwambie kuna watu wamekaa hapa kwa shule wakutishia na bunduki kuambia wafungulie. Wakaingia ndani ya shule, alafu wakaenda saidi ya uwanja.
Hivyo tu.
Hivyo tu, mambo ni manne tu peke yake: kukataa kufungua gate, kutishiwa, alafu unafungua na kuchukua simu na kupigia prinsi. As simple as that.
Ah, ni sawa basi, utanichezea?
Si ndio? Anda kuchezea, usikuwe na wasiwasi. Sasa nakuchezea. Si unajua dozi ziko ndani ya dom.
Haina ngori.
Mimi sijai kuangusha brother.
Awazi.
Si ndio?
Ah, siwezi kuangusha.
Wewe chekiana. Waendelea kulinda lango, wacha mimi niingie dawa.
Haina mambo. Wewe endo kule books.
Si ndio Blackie?
Mimi nimehold tu pahas.
Hata nikikula book mimi najua ngai ndio base yangu.
Haina mambo.
Mimi ndio nakaa kukureplace.
Wasema wewe ndio deputy.
Ai, nini?
Shava shava.
Wewe chekiana.
Vulai.
You know, I'm still wondering how kidnappers can hide inside a school institution.
Au nao wamefanya kitu hatukuwa itarajia inaweza fanyika siku hata moja.
You know, I'm trying to think who might be responsible of this.
Whoever is responsible is inside this school. And one thing is for sure, he or she is not working alone.
Yeah. Unajua shida hii institution ni moja. Watu ni wengi, kuna wanafunzi, kuna walimu, kuna workers. So it's very hard kujua nani ako behind all this.
Yes, that is the problem.
Very hard. Yes.
Habari zenu? Naitwa Mr. Gitonga na mimi ndio principal wa hii shule, this good school.
Oh, amazing.
Nimepigiwa na watchman akaniambia kuna watu wanamtisha na bunduki na wameingia ndani ya hii shule.
My apologies, Mr. Gitonga. Sisi ni maafisa wa polisi. Mimi naitwa Corporal Ian, this is Corporal Benson, and this is our good friend Mr. Mwangi.
Ah, very nice.
Yes.
Karibuni sana.
Asante.
Hapa tunapenda wageni na tumefurahia sana kuwaona.
Tunashukuru. Na asante.
Sasa sijui hii mazungumzo tunaweza ongelea hapa ama we go to my office. Ah, ningependa twende kwa ofisi yangu. Huko kuna kuanga na chai. Na najua nyinyi officers na chai mko hivi.
Hapo umetupata ni ukweli. We can actually go as I tell you what is happening.
Yes. Nilijua hamtakataa.
Hatuwezi kataa. So Mr. Gitonga, unajua shida ni kuwa
Yeah, I'm loving it.
I told
Sio mbali.
Bwana principal, I'm very proud.
Hapo kwa chai.
Mwalimu, Mtoto wa gavana anafanya nini hapa kwa ofisi yako?
Yes. No. I'm asking myself the same question. Wewe, what are you doing in my office?
Ulinileta hapa alafu unauliza nafanya nini hapa?
Mimi?
Mimi.
Yaani mwalimu ndio ulikuwa umekidnap mtoto wa governor.
Officers, mimi na kidnap mtoto wa governor kwa nini? Surely.
Sia tumempata kwa ofisi yako na amesema hivyo.
Disappointment.
Wewe. Kwa nini unasema mambo ya uongo mbele ya watu wakubwa?
Wewe ndio ulinikidnap.
Mtoto
Mwalimu, you are under arrest kwa makosa ya kukidnap mtoto. You have the right to remain silent because whatever you are going to say will be used against you in the court of law.
Officers, nafikiri hatuelewani. Eh? Mimi sijakidnap mtoto yote. I'm innocent.
Haya maneno yote umesema mwalimu, nimeyasikia.
No,
na tumeyasikia. Nyamaza. Utasema mbele ya koti. This way.
No, kuna.
Kuna nini?
Heshima.
We don't have time to waste, sawa? Tafadhali hii side.
Ah, wewe.
Wewe. Unasikia kama unanipandia? Wewe. By the way, tumecheka na wewe sana lakini naweza
Mimi hamtanibeba hivyo. Hamtanibeba hivyo. I know my rights.
You know your rights angoa.
Wewe usinipoint.
Unasema nini wewe?
I'm innocent bwana.
Innocent what?
I am calling my lawyer.
Unatubeba ujinga kutoka huko chini unatuleta huku chai hii ni chai
Wewe acha kunishika. Nitakulamba, wewe nitakulamba mapua wewe. Wewe. Wewe acha kunishika bwana. Let me call my lawyer. I'm innocent.
Nani?
Let me call my lawyer. I know my rights. Let me call my lawyer.
Hakuna haja kupigia lawyer. Ashafika.
Lawyer.
Haya. Kijana. Can I have this one? Later.
Wait. Officers, what's going on? What's going on here? What is going on here? Wait, Johnny, what's going on?
Hapa ni hapa. Ni. Umetoa wapi?
Umesimama bado? Piga magoti.
Umetoa wapi kijana?
We, ni nini naendelea hapa?
Ha? Umetoa wapi?
Ndio maana niko hapa niwaelezee.
Kuhusu nini?
Teacher, you are innocent.
Innocent for what?
Sisi ndio tulikidnap mtoto wa governor, alafu tukamfungia hapa hivi ndani ya ofisi yako. Nasema.
Haya.
Ndio akipatikana hapa isemekana wewe ndio ulimkidnap alafu ukamfungia hapa.
No. Why are you telling us all this?
Teacher, nimerealize hiyo kitu yenye tulifanya si mzuri. So mimi nikaona nikuja hapa nikwambie ukweli. Juu Biblia inasemanga speak the truth and the truth will set you free.
Amen.
Teacher, na hata KADUSKO alikuwa amenituma hii briefcase nikichukua nimpelekee kwa class. Na teacher, saa mimi venye nilichukua nikaona hiyo si kitu mzuri yenye nafaa kufanya. Ndio maana nimekuletea hapa hivi. Hiyo ni wizi teacher. Na teacher, mimi nakwanga nimeokoka. Siwezi kubali kitu kama hiyo. Yesu ni Bwana. Yes teacher.
Officers, huyu ameanza kuwa na akili.
Yes teacher.
Yes, I'm very proud of you.
I'm free.
I'm very proud of you for standing out.
Yes. Yes sir.
Yes, and for making the best decision.
Kijana hao wengine wako wapi?
Wako kwa class.
Brilliant. Mwalimu, tunataka kudeal nao vinyangarika vizuri sana.
No. Hapa we don't deal. Hapa we don't deal. Hapa tuna finyaga, tunafinya. Tunafinya hawa watu. Let me show you. Niko na 1 times 3 medicine. Niko na dawa hapa. Hawa tunatandika. Hawa tunatandika.
Sasa nyinyi endeni mkadili nao, sawa? Mimi acha nichukue mtoto wa governor nimpeleke kwa gari. Sawa?
Sawa. Oh, by the way. Shika hii na wewe. Na usipoteze tena.
Wewe uchunge.
Ama niende nayo.
Wewe mwachie tumpe.
Officer, twendeni. Let's go. Twende.
Oh, mwalimu, tafadhali nisamehe.
Yes.
Ni aibu kubwa.
Hii ni dawa hii, this one.
Ni aibu kubwa.
Hii dawa. One times. 1 times 3. This one. Nikiweka times 4 ongeza 5 na wanakufa. Overdose.
Ai majamaa hapana. Ai. Jojonte amekawia bana juu.
Jamaa amekawia sana.
Ai Jonte kwani alienda wapi hizo pesa?
Ameishi.
Ai amekawia bana. Mimi kwanza kaina niuma ni niliona hizo pesa zikirushwa huko kuta ya shule.
Bana jamaa amekalisha hizi.
Ai amekaa.
Amekalisha hizo do mbaya sana. Ama aniaje KADUSKO. Maybe uboya anatafuta route ingine fiti the safest afikishe hizo do ndo asiibiwe, si ndio?
Nafikiri ni hivyo. Jonte haezi poteza hizi do, haezi potea nayo, si ndio?
Ai.
2 million.
Haizi potea na hizi dona. Ai, Jonte namjua.
Ai, haezi enda nazo.
Ai, Jonte ukimpatia 500 na kuanga sawa.
2 million. Anakwanga.
Ukimpatia 2 milioni ana chizi. So hakuna vile anaweza potea nayo.
Haezi,
Haizi potea nayo. I guess kenye umesema ni right. Maybe Jonte anatafuta ile njia yenye atapitia akamkwa hii class nayo briefcase bila kuonekana.
Anatafuta the safest.
Ai, juu mimi na huyu kijana hawezi tuangusha. Hawezi tuangusha nayo.
Ai.
Lakini wasiniulize. History ya Prince kukidnap mtoto wa governor. Mimi naambia naona ikitrend. Ah, ino inagonga headline.
Nakwambia, ima headlines hivi
Vibaya. Kwanza unajua mimi na imagine zile ma captions zenye zitawekwa kwa mtandao. Ati the principal of Jembeni High School was arrested for kidnapping the governor's son.
Hey! Just imagine.
And guess where he is right now?
Eh?
He's in Kamiti Maximum Prison eating madodo.
No, cheka hii. Hey!
Anakula madodo.
Aha. So mimi nimefungwa nikapelekwa maximum prison, si ndio? Si ndio? Kamiti maximum prison, right? Nimepelekwa Kamiti maximum prison na kula madondo yenye ulipika.
Kamiti.
Nyamaza. You people. You people. Mlikidnap mtoto wa governor. Alafu mkamfungia kwa ofisi yangu. Ndio isemekane ni mimi, si ndio? Ndio isemekane ni mimi, si ndio? Ndio ya.
Ai, yani Jonte ulitupeana walai.
Kadusko, mimi niliamua kuwa kijana mzuri because crime does not pay.
Crime does not pay kiejina, tuko na 2 million. Tuko na 2 million amesema crime does not
Shalipa.
And you're still talking.
pay. Afande ujinga kona tuko na 2 million sema crime does not pay.
Nani unaongelesha? Can you shut up?
Hapo.
Unadhani wewe ni nani? Can you shut up?
Tumepoteza 2 milioni.
Young man, unaongea kama nani wewe? Ndakufagia sura yako ushangae wewe. Listen all of you. You are under arrest.
Yes.
Na kabla niwapeleke jela, I'm going to give you a good lesson you will never ever forget in your lives. Kila mtu atoe suruali na alalie lock. Hey! Let me repeat myself. Ni kama mjanisikia. Kila mtu atoe suruali na alalie loka.
Ati toa suruali.
And I'm not going to repeat myself. Now I'm starting with you.
Ai.
Mastermind. Ukuja hapa na utoe suruali. I'm going to feed you thoroughly.
Ai, hapana, hapana, ai, hapana. Hapana.
Ah. So hiyo ndio game mnataka tucheze, si ndio? Hiyo ndio game mnataka tucheze. Vijana, I'm going to count to 3. Na kama nikifika 3, kama hujatoa suruali, you can tell with my face I'm not laughing with you guys. We have played so many games today and I don't have time to waste with you guys. So I'm going to count to 3. Nikifika ya tatu vijana, kama hamjalala, You're going to face the music. 1, 2, 3.
Suruali hatutoi.
Hamtoi?
Hatutoi.
Hamtoi?
Hatutoi.
Ham.